Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, Jamal Kassim Ali, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kuanza mchakato wa matumizi ya risiti za kielektroniki kwa wafanyabiashara wote hapa nchini ili kuepuka ukwepaji wa ulipaji wa kodi. Amesema hayo Novemba 23 wakati akielezea mafanikio ya mwaka mmoja kupitia ofisi inayosimamia fedha na mipango tangu serikali ya awamu ya 8 iingie madarakani, na kuongeza kuwa serikali itatangaza rasmi matumizi ya risiti hizo za kielektroniki kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 11. Aidha, waziri amewataka wafanyabiashara kutumia risiti hizo ipasavyo, na yeyote atakayeshindwa kutumia risiti hizo atakuwa amevunja sheria, hivyo basi sheria itafuata mkondo, huku akiwataka wananchi kudai risiti pindi wanapokwenda kununua bidhaa.
Tunataka mwaka huu wa pili kila kitu ambacho kinahusu masuala ya fedha kitumike au kikusanywe kupitia mifumo. Kama ni kodi, kama ni tozo, kama ni malipo, yote yapite kwenye mifumo. Kwa hiyo moja ya kiu na mkakati mkubwa ambao tumekusudia kuweka ni katika utumiaji wa mifumo, na tunaamini tukitumia mifumo hii itatusaidia kuongeza ufanisi katika makusanyo yetu ya mapato, lakini pia ufanisi wa usimamizi katika matumizi ya fedha za serikali. Lakini eneo jingine kubwa kabisa ambalo tumejikita kabisa katika kipindi hichi kinachokuja, namna gani mamlaka zetu za usimamizi wa kodi zitaongeza wigo wa walipa kodi. Bado tumekuwa na changamoto kwamba kuna watu wengi sana wanastahiki walipe kodi, lakini bado hawajaingia katika wigo wa walipa kodi. Lakini pili, watu kulipa kodi stahiki. Bado kuna mianya kwa wale ambao sio waadilifu wafanyabiashara, bado wamekuwa wakitumia udhaifu wa mifumo kukwepa kodi. Na mimi nipende tu kutoa wito wangu kwenu nyinyi ndugu waandishi wa habari na wananchi kwamba tumejipanga. Tumejipanga, na moja ya mambo ambayo niwaombe sana Wazanzibari wote, swala la kodi ndio moyo na damu ya nchi. Tukishindwa kukusanya kodi, mipango yote ya maendeleo ambayo tunatarajia kuifanya hatutoifikia, kwa sababu maendeleo yanaletwa na kodi zetu. Tukitaka skuli nzuri, tukitaka huduma nzuri za afya, tukitaka mishahara mizuri na kadhalika na kadhalika, hivi vyote vitapatikana kupitia kodi zetu. Kwa hiyo la kodi hili ni letu wote. Ndugu mwananchi, kenda kununua bidhaa dukani, hakikisha unadai risiti. Na wewe mfanyabiashara, hakikisha unatoa risiti. Hapo ndio mtatusaidia kwa mamlaka zetu hizi za kodi kuweza kupata kodi stahiki ambayo itaenda kusaidia katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Sambamba na hilo, kwa wafanyabiashara nizidi kuwaomba waendelee kushirikiana na mamlaka zetu za kodi. Kwanza katika kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wa kueleza ukweli halisi wa biashara zao. Kama mtu unafanya biashara ya kiasi fulani, eleza. Shida ya serikali kuchukua kile ambacho kinastahiki, cha kwako kitabakia kwako. Na niwaambie tu, tumepitisha sheria kidogo kali, na karibuni mwishoni mwa mwezi huu, nilisema tumepita kwenye kipindi cha pilot ya mfumo huu wa mashine hizi za kutoa risiti za kielektronic, lakini mwishoni mwa mwezi huu tutatangaza rasmi sasa wafanyabiashara wote sasa watastahiki kuwa wamejiunga na mfumo huu ambao watahitajika kutoa risiti hizi za kielektroniki. Kwa hiyo niwaombe kwanza wazitumie mashine hizi vizuri, watoe risiti kwa wakati, na kwa kuto kufanya hivyo watakuwa wamevunja sheria, na sheria ile imeeleza kabisa Moja ya mambo ambayo aliweka ni adhabu ambazo zinahusishwa fine, lakini pamoja na kifungo kwa pale ambapo mtu atavunja sheria hizi kwa maksudi.
Waziri Jamal amesema kuwa kwa mwaka 2020 uchumi wa nchi ulikuwa kwa wastani wa asilimia 1.3, ukionekana kushuka ukilinganishwa na vipindi vilivyopita kufuatia mlipuko wa maradhi ya Uviko 19, ambapo kwa mwaka 2021 hali ya ukuaji wa uchumi umeanza kuimarika ambapo umekuwa kwa wastani wa asilimia 2.2, huku akiongeza kuwa serikali imeweza kuongeza walipa kodi 3197 kupitia TRA na ZRB.
Tuliweza kuongeza walipa kodi takriban 3197, ambao kati yao 1981 walisajiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na 1216 waliweza kusajiliwa na Mamlaka na Bodi ya Mapato ya Zanzibar. Kwa hiyo kwa kifupi tu, katika usimamizi wa kodi za serikali ilihusisha masuala haya. Lakini eneo jingine ambalo la mapato nilizungumza ambalo tunalisimamia, tunasimamia mapato au utafutaji wa fedha kutoka kwa njia ya mikopo kupitia wahisani na washirika wetu na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa mwaka huu wa kwanza toka tuingie madarakani, toka awamu ya 8 ingie madarakani, tuliweza kuratibu mapato na misaada ya ruzuku ambayo inahusisha ruzuku na mikopo kutoka mashirika ya kimataifa na nchi wahisani, ambapo Ofisi ya Rais Fedha na Mipango iliweza kusaini mradi wa ukuzaji uchumi jumuishi, yani Big Z kwa kirefu chake Boost of Inclusive Growth of Zanzibar, ambao mradi huu ulikuwa na jumla ya dola za Kimarekani milioni 150 ambazo zilikuwa zinatoka kutoka Benki Kuu, Benki ya Dunia, ambao mradi huu unahusisha masuala mazima ambayo yatahusu ujenzi wa miundombinu ya barabara, maji, masoko katika miji na miji ambayo inakuwa kwa kasi na miji ile ambayo utalii au sekta zile za utalii na uchumi wa bluu zinakuwa.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Watu wa Zanzibar amesema kuwa licha ya uwepo wa Uviko 19, lakini bado benki hiyo imeonyesha ukuaji mzuri na kuelezea mipango mikakati ya benki hiyo, huku Bodi ya Mapato Zanzibar wakielezea kuwa wamejipanga kuhakikisha mapato yote ya serikali yanafanyika kwa njia ya kielektroniki.
Ni kuwa katika kipindi hichi kwa Benki ya Watu wa Zanzibar, kipindi cha mwaka mmoja imeonyesha ukuaji mzuri licha ya kuwa katika kipindi fulani kulikuwa na tatizo la Uviko 19. Kwa mfano, rasilimali za The People's Bank of Zanzibar mpaka tarehe 30 Septemba zilifikia bilioni 921. Na nikizungumzia mpaka mwezi huu za karibu mpaka tarehe 20 mwezi huu sasa hivi tushafika bilioni 970. Sasa sisi kibenki tunasema tunaikimbiza The People's Bank of Zanzibar kwenda kuwa benki yenye rasilimali za trilioni 1. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Sasa matarajio yetu, kwanza tuna matarajio makubwa ya kuongeza huduma zetu nyingi sana. Tuna matarajio katika kipindi hichi cha mwaka mmoja kutengeneza service center nyingine tatu, moja kwa upande wa Unguja na moja kwa upande wa Pemba. Lakini na kwa bara, kwa Tanzania bara, kwa mwaka huu tumefungua tawi Kigamboni jipya, tumefungua tawi Tandika jipya, na karibuni kabisa kabla ya mwaka huu kupinduka tutafungua matawi mawili Dodoma, na vile vile tunafungua tawi jingine Tandahimba kabla ya mwaka huu kuisha.
Tumejitayarisha kwa hatua zote za kuhakikisha kwamba mapato yote ya serikali yanakusanywa kwa kutumia mifumo ya kitaalamu ya kiteknolojia. Kwa kuanzia, tumeanzia na mfumo wa utoaji wa risiti wa VFS, ambapo tunataka wafanyabiashara wote wao wanatoa risiti za kielektroniki, ambazo risiti hizo zitakuwa zinatolewa moja kwa moja na mifumo yetu.
Kwa hivyo mfanyabiashara atakapotoa risiti yake bila ya kwamba ametoa ile karatasi, bila kutoa, mifumo yetu itakuwa inatambua hizo risiti za kielektroniki na tutaweza kucount kodi yake pale pale once ambapo ameshatoa risiti yake kwa wakati ule.
Sheli zimekuwa zitumii mfumo wa kielektroniki. Je, nao pia watahusika na mfumo huo?
Kwa sasa kwa watu wenye masheli hawatoingia katika mfumo huu wa electronic kwa sababu swala la kodi la mafuta inakusanywa pale pale mafuta ambapo yanapoingizwa. Kwa hivyo kodi yakisha kuingia huko katika masheli tayari mafuta yanakuwa yameshalipwa kodi. Lakini labda kwa hatua ya yule muuzaji, na chote ambacho anachokitumia na kinachotumika kinaweza kujulikana katika sosi yake pale pale mafuta yanapoingia nchini. Kwa hivyo kwa sasa tunaona hakuna haja ya kuweza kuwafungia mashine za kielektroniki watu ambao wanatumia sheli zao katika mitambo yao.